Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji mpendwa wa Africa TV2, nikukaribishe katika kipindi chako adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hukujia kila siku katika wakati kama huu. Hivyo hatuna budi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki na leo tukakutana tena kwa lengo la kudurusishana Qur'ani tukufu. Kama ilivyo desturi na kawaida ya kipindi hichi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunaanza kwa kukumbushana adab miongoni mwa adabu za usomaji wa Qur'ani tukufu. Leo tuishi na adab ambayo inaitwa at-takhsis. Nini maana ya takhsis? Takhsis ni kujihusisha na jambo fulani. Maana pana kabisa ya adabu hii ni kwamba msomaji wa Qur'an anatakiwa wakati anasoma Qur'ani tukufu, basi zile ayat anazozisoma awe anazisoma akiwa anaona kwamba yaliyomo mule, kama ni maamrisho, kama ni makatazo, kama ni maelekezo, basi aone kwamba haya yananihusu mimi. Ukiisoma Qur'an kwa kuona kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kwamba la taqrabu zina, ukaona aya hii inanisemesha mimi hasa. Ukisoma Qur'ani kwa mtindo huu, basi Qur'ani italeta athari katika nafsi yako na Qur'ani italeta athari kwenye tabia zako na maisha yako kiujumla. Tatizo lililopo ni kwamba huwa tukaisoma Qur'ani tukufu, lakini vile Qur'ani inavyoelekeza, basi wengi huwa tukahesabu kwamba hili linawahusu watu hao, yeye hayumo pale, anakosa kuathirika katika nafsi yake, katika moyo wake, katika akili zake, katika ufahamu na uelewa, hali kadhalika kwenye maisha yake. Lakini kama atasoma kwa adab ya kwamba hii amri hii naamrishwa mimi, hili katazo hili nakatazwa mimi, basi bila shaka Qur'ani itaweza kukuweka katika hali iliyo nzuri zaidi. Na usomaji huu wa namna hii ndivyo walivyokuwa wakisoma salafu salih. Wanatuambia kila wakisikia ama kila wakifika sehemu ya ayyuhalladhina amanu, basi wao wanakaa tayari, wanakuwa wameshajiandaa kwamba hapa kuna amri tunaletewa ambayo ni yetu sisi, au tuna katazo tunaloletewa ambalo hilo nalo pia linatuhusu sisi, na wala hawafikirii ya kwamba kuna watu wengine wanahusika na amri ile au wanahusika na katazo lile, lakini wao jukumu lao ni kusoma tu, hawahusiki na utekelezaji au na uwachaji wa ile amri iliyokuja. Hivyo adabu yetu ya leo tunaelekezana, tunakumbushana ya kwamba tuisome Qur'ani tukufu hali ya kuwa nafsi, moyo wetu unaona kwamba zile amri na yale maelekezo yanatuhusu sisi moja kwa moja. Tukisoma Qur'ani kwa mtindo wa namna hii, basi Qur'ani tutaweza kuathirika na yale ambayo yapo ndani ya Qur'ani tukufu. Hii ndiyo adab ambayo tunakumbushana leo hii. Baada ya kumaliza kipengele hichi, sasa kawaida huwa tunasoma sehemu ya sura ya Qur'an. Leo hii, jana alhamdulillah tumemaliza Suratul Jinni, leo tunaanza Surat Nuh. Surat Nuh ni sura ambayo imeshuka Maka. Ni sura iliyoshuka Maka. Tukisema ni sura iliyoshuka Maka, maana yake ni kwamba ni sura iliyoshuka kabla Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hajahama kutoka Maka kwenda kuishi Madina.
Na surati Nuh ni sura ambayo inazungumza kisa cha Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam. Ijapokuwa ndani yake kuna vitu vingine vinavyoonesha uwezo wa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sehemu iliyotawala katika surati Nuh basi hiyo inazungumzia kisa cha Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye yeye alipewa amri ama alitumwa kwenda kuwalingania watu wake awatoe katika dhulma, kiza cha ushirikina, awaingize katika nur ya kumtambua na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Nuhu alayhi salatu wassalam aliifanya kazi hiyo, tunaambiwa kwa muda wa miaka 950 yeye anaifanya kazi hiyo tukufu. Ikiwa kuna cha kujifunza, basi ni maduati, ni wale walezi, hawatakiwi kuchoka, hawatakiwi kukata tamaa, na wala hawatakiwi kuwa na fikra ya kwamba wao warekebishe jamii leo halafu kesho waone matunda. Hapana, kazi ya dawa, kazi ya ulezi ni kazi iliyo endelevu, ni kazi ambayo inahitaji subra ya hali ya juu. Haya ndiyo tunayojifunza leo katika mwanzo wa surati Nuh. Insha Allah, kadri tunavyokwenda kuisoma surati Nuh ndivyo kadri ambavyo tutakuwa tunapeana mafundisho yanayopatikana ndani ya sura hii tukufu. Baada ya maelezo haya, sasa tuingie moja kwa moja kwenye usomaji. Na leo hii biidhnillah tutajifundisha aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki yake. Tuchukue kiashiria chetu ili tuweze kuoneshana vizuri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhab. An anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Tunarudia kwa mara ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an يأتيهم عذاب أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Tunarudia kwa mara ya tatu na ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Alhamdulillah, usomaji wetu mithali ama wa mfano tumesimamia hapa, lakini kabla hatujakupa nafasi au hatujapumzika, tutoe angalizo sehemu hii. Yaghfir lakum, yaghfir lakum, hii ra tunatakiwa tuidhihirishe, kila mtu aisikie ikiwa nyepesi, tusije tukafanya idgham yaghfir lakum, yaghfir lakum. Usomaji huu si sahihi, na nimetoa angalizo hili kwa sababu uzoefu unaonyesha sehemu nyingi watu huwa tunachanganya ra kuiingiza kwenye lamu, wakati hii siyo kanuni. Ingelikuwa imetangulia lamu halafu ikaja re, hapo tunaruhusiwa na tunatakiwa kuchanganya, lakini kwa mfumo huu ilivyokuja aya, hatuna ruhusa wala hatuna sababu ya kuchanganya hapa. Sasa baada ya maelezo na usomaji huu, tupate mapumziko, yakiwa ni kukuandalia wewe mtazamaji wangu mpendwa wa mazingira, ili uweze kupiga simu na kusoma baada ya mapumziko hayo. Hivyo huna sababu ya kubadilisha chaneli yako wala huna sababu ya kuondoka. Salia katika pembeni mwa TV yako ili uweze kupiga simu na kusoma baada ya mapumziko haya mafupi.
Waswahili wanasema mbiu ya mgambo ikilia ujue kuna jambo. Naam, nasi Africa TV2 tuna jambo letu. Kuanzia Ramadhani mosi tutakuwa na kipindi cha musabaka ambapo kila siku mshindi atajinyakulia pesa taslim 100,000. La kufanya ni rahisi sana. Kila siku kuanzia saa 5 kamili usiku ungana nasi katika studio zetu live, piga simu kisha jibu maswali mawili. Ukifuzu basi unaingia kwenye draw za aina mbili. Draw ya kwanza watakusanywa washindi wote wa siku hiyo, kisha apatikane mmoja atakayeshinda 100,000. Kisha unaposhiriki na kufuzu pia unajipatia nafasi ya kujishindia. Hapa ni surprise, zawadi nono kwa ajili ya Eid. Unajua ni zawadi gani? Usiache kushiriki. Kumbuka maswali ya musabaka yatatoka kwenye kitabu cha tafsiri ya juzuu ya 30 na yatakuwa ni rahisi kama kuvunja biskuti. Hii si ya kukosa. Ramadhan inatuunganisha upya.
Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa wakati ni wako mtazamaji mpendwa kuweza kupiga simu ukashiriki nasi katika kipindi hichi adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Leo tumejifunza aya ya kwanza mpaka ya 6. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Halima Muharram kutoka Buza.
Karibu usome Bi Halima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum 'adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Sadaqallahul azim.
Masha Allah, ahsante, ahsante, barakallahu fiki. Haya, huyo ni Bi Halima. Nafasi bado ni ya kwenu watazamaji wetu, tupigieni simu nasi tuko tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Mtazamaji tayari uko hewani na tunakuomba upunguze sauti ya TV yako ili tuelewane vizuri. Assalamu alaikum.
Halo?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wema.
Kwema, naomba upunguze sauti ya televisheni yako kidogo.
Tumeshapunguza sauti.
Asante. Nani mwenzangu?
Naitwa Asmani Kihedu
Kutoka wapi Ustadh Uthman?
kutoka Kilimanjaro Kihulio.
Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzarnahu fi lailatul qadr.
Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairu min alf shahr. Tanazzalu kul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Salamu hiya hatta matla'il fajr.
Mashaallah.
Sadaqallahul azim.
Asante Ustadh Uthmani, basi tusubirie ili tuweze kukushauri eh?
Inshallah.
Inshallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Naam, bado wasaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji hewani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kuombe upunguze sauti ya TV. Haya, tuendelee.
Wa alaikum salam
Nani mwenzangu?
wa barakatuh.
Allahu akbar. Haya, naam,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
nazungumza na nani?
Zungumza Rizwani Mshamembe.
Ridhwani.
Rizwani Mshamembe
Haya, kutoka wapi?
kutoka Nachingwea Lindi.
Haya, nakuomba upunguze sauti ya TV ili tuelewane vizuri.
Nishapunguza.
Haya, soma maalim, soma.
Naam.
Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asab'ahum fi adhanihim ثيابهم واستغشوهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Ahsant, barakallahu fik.
ثم إني دعوتهم
Ahsant, barakallahu fik.
ثم إني.
Ustadh Ridwan, leo darsa yetu inaishia kwenye aya ya 6, kwa hiyo tuishie hapo insha Allah. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki yake, kesho tutaendelea. Tukuombe utusubiri ili nawe tuje tukushauri baadhi ya maeneo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Nani mwenzangu?
Naitwa Samira Sharif kutoka Zanzibar.
Samira Sharifu kutoka Zanzibar. Karibu usome.
Na
Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah, barakallahu fiki. Tukuombe utusikilize mpaka mwisho wa kipindi ili tukushauri, eh? Bado tunaendelea na upokeaji wa simu zenu watazamaji wapendwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Oh, simu hiyo imekatika. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Mtazamaji wangu uko hewani tayari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, ni nani mwenzangu?
Swafa kutoka Zanzibar.
Haya, karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara.
Ahsant.
Sadaqallahu al-azim.
Mashaallah, barakallahu fiki. Haya, tumesaliwa na simu moja tu ya mwisho, tuanze uchambuzi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Rayani Muhammad kutoka Zanzibar.
Karibu usome mama.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan
ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Na mwenzangu
Una mwenzako? Muda wetu mbona unatuishia leo? Haya, twende. Nani mwenzako?
huyo hapa.
Haya, anaitwa nani huyo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani?
Naitwa Rashida Hassan kutoka Magomeni.
Karibu usome.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara.
Ahsante.
Sadaqallahu al-azim.
Naam, alhamdulillah. Haya, shukran. Haya, nafasi pekee ya mwisho, nafasi ya upendeleo hii kwa mtazamaji wangu mpenzi kabisa.
Fanya zoezi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mama yangu unaitwa nani?
Anisa.
Anisa nani?
Anisa
Ndiyo, Anisa nani?
Abdallah Ali.
Karibu usome, mjukuu wangu huyu Abdallah Ali, mwanangu we mjukuu wangu. Karibu usome.
Asante.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha
Wattaquhu wa ati'un.
wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Mashaallah. Mashaallah. Anisa. Anisa, una miaka mingapi mama?
Naam. Naam.
Una miaka mingapi?
Saba.
7. Mashaallah.
Saba.
Haya, asante. Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu, mjukuu wangu. Baada ya kumaliza,
Amina Rabbi.
ya Rabbi, baada ya kumaliza kumsikiliza mjukuu wetu Anisa huyo, sasa tunaingia kwenye uchambuzi na msomaji wetu wa kwanza Bi Halima Muharram. Masha Allah, amesoma uzuri sana. Tunaweza Kumwelekeza sehemu mbili tu, hizi angalie vizuri. Sehemu ya kwanza hapa min qabl, hapa apaangalie kiwango cha ghunna kitimie haraka mbili kama kilivyotimia katika sehemu nyingine ambazo zina ghunna. Kwa hiyo hapa azidishe kidogo kiwango cha ghunna kifike haraka mbili. Sehemu nyingine falam yazid yazidhum, falam yazidhum, ile za yake ina kasra, lakini ile kasra yake hapa, hii kasra alivyoisoma ilikuwa haijafikia kwenye vile viwango sawa sawa. Kwa hiyo tunamwambia hapa ahakiki kuisoma hii kasra, lazima iwe imehakikika vizuri. Falam yazidhum, isikike hasa kwamba zayu ina kasra. Msomaji wetu ni wa pili ni Uthmani Kihedu kutoka Kilimanjaro. Yeye alisoma Suratul Qadri, ijapokuwa leo tuliishi na surati Nuh. Tumwambie ya kwamba shekhe huyu ana matatizo kidogo ya ubadilishaji wa herufi, matatizo ya kubadilisha herufi. Sehemu ya lamu anasoma kwa ra, sehemu ya ra anasoma kwa lamu. Kwa mfano inna anzalnahu, anzal, hii ni lamu, yeye kasoma anzar zar kwa re. Sasa hili ni kosa, kwa hiyo linatakiwa alirekebishe. Vile vile katika tamko khairu, khairu, ru, yeye alisoma khailu. Kwa hiyo alisoma sehemu ya ra akasoma kwa lamu. Halafu alikuja akapunguza herufi min rabbihim, rabbihim, akaiacha hii mim akasoma rabbihi. Hivi aiangalie vizuri hii mim. Sehemu nyingine alikuja akaongeza herufi alfi shahr, shahr, shahr. Iha ina sukuni, yeye kwanza akaijalia ina fatha, halafu akaongeza alifu akaivuta shahar. Sasa hii aangalie vizuri. Lakini jengine la kumshauri, tungemshauri kwamba impendeze kwamba atafute mwalimu wa karibu ili aweze kumsaidia vizuri. Ridwan kutoka Lindi, sehemu yake ambayo tunataka tumwangalie naye ni sehemu mbili. Kwanza wattaquhu, wattaquhu, hii ta ina shadda, kwa hiyo inatakiwa ikazwe. Wattaquhu, yeye hakuikaza. Sehemu nyingine alizidisha, badala ya kusoma aya 6 akasoma na aya ya 7. Kule akakutana na tamko linasema ja'alu, ja'alu, jim aini ambayo ina fatha, lakini yeye akaisoma kwa sukun. Kwa hiyo aiangalie vizuri, isiwe ja'alu iwe ja'alu, tahqiq ya fatha. Twende kwa Samira Sharifu, yeye alikuwa na matatizo ya kubadilisha badilisha herufi. Mfano qabl, hii hapa min qab, min qa, qa, yeye alisoma qafu badala ya qafu akasoma kafu. Kwa hiyo hapa apaangalie vizuri, aisome kwa qaf na wala sio kafu. Sehemu nyingine aliyobadilisha tamko wa ati'un, hili hapa wa ati'un, hii ni hamza, hamza fatha a, isikike a, yeye alisoma kwa aini wa ati'un. Sasa hili aliangalie vizuri. Lakini pia tamko qaumi, qaumi, hili hapa qaumi linavutwa hii haraka mbili, yeye alikata qaumi akaondoka bila kuvuta. Kwa hiyo hapa tunamuomba avute haraka mbili, itakuwa amerekebisha sehemu yake. Safa kutoka Zanzibar, yeye ni sehemu hii tamko wayuakhirkum, hii ra ni muombe aifanye kwa wepesi. Wayuakhir, wayuakhirkum, wayuakhirkum ni sehemu hiyo tu. Rayani kiujumla yeye ilikuwa ni zile harfu zetu nzito tulikuwa tunazisikia anazisoma kwa wepesi.
Sasa tumuombe azifanye nzito, zinenepe kidogo, hasa hasa katika zile ra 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 ra, namna hii ziwe ni nzito. Sehemu nyingine ambayo tunataka aiangalie vizuri ni tamko yaghfir. Yaghfir, asiigonge hii ghain. Ghaini hazipo katika harfu za qalqala, haipo katika hurufu alqalqala, ghaini haipo. Kwa hiyo asisome yagho yagho yagho, hiyo itakuwa umeigonga, na kati ghain haigongwi, isomwe tu yaghfir. Tumalizie na Rashida, yeye sehemu hii wanahara aliitia shada wanahara, kwa hiyo hii haina shada. Wanahara, wanahara, lailan wanahara, isiwe lailan wan, hapana, hakuna shada. Huyo ni Birashida. Tumalizie na mwanangu Anisa, wattaquhu. Hapa alikuwa na mwalimu wake wa pembeni, Mungu ambariki, airudie hii shadda, ahakikishe ameikaza wattaquhu. Na sehemu nyingine inna unna, hii aliongeza alifu, ilikuwa haivutwi, yeye akaivuta, sioni kwa haraka haraka. Sehemu ya mwisho duai, hii duai pavutwe hapa haraka mbili, hapana, hii inatakiwa zaidi ya mbili au hata mbili, lakini kwa masharti mengi. Duai illa fidada. Kwa hiyo hapa napo panatakiwa pavutwe. Baada ya hapa hatuna cha kuongeza zaidi ya kuwashukuru nyote mliofanikisha kipindi hichi tukakutana katika sura nzuri ya namna hii. Sasa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu na atuvike ikhlasi na atujalie wazazi wetu na walimu wetu nao pia wafaidike na amali hizi njema tunazozifanya. Tukutane kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.